Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ina nia ya dhati ya kuifanya sekta ya habari nchini kuwa bora na yenye kuleta tija katika taifa na kuifanya itekeleze majukumu yake kwa uhuru bila uoga, lakini kwa kuzingatia sheria, maadili na taratibu zinazoongoza taaluma ya habari. Na katika kuhakikisha suala hili la ustawi wa vyombo vya habari linafanikiwa, serikali imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kuelekea kuimarisha sekta hii, ikiwemo utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo tayari wizara imeyarejeshea leseni magazeti yaliyokuwa yamesitishwa leseni zao na uchapishaji kwa muda mrefu, na pia kuanza mapitio ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 ili iendane na wakati kulingana na mabadiliko ya teknolojia nchini. Kwa uzito mkubwa kabisa, wizara kwa kushirikiana na wadau tumetekeleza agizo jingine la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kufanya marekebisho ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, ambapo katika hili wizara imewashirikisha kikamilifu wadau wakiwemo MISA Tanzania katika mchakato wote wa kupitia vifungu vyote na kukubaliana kwenye maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho na kuupeleka bungeni, ambapo tayari umesomwa kwa mara ya kwanza mswada huo, na ni imani yetu kuwa wadau mtaendelea kutoa ushirikiano kuhakikisha marekebisho hayo yanafanyika ili kuleta afya zaidi katika tasnia yetu ya habari. Nataka nichukue fursa hii kuwaomba MISA na kuwaomba na taasisi zingine. Nimeambiwa hapa kuna Internews, kuna TEF, kuna JOUTA. JOUTA wao ni kama chama cha wafanyakazi, lakini tubebe hili kama jukumu letu wote. Tunahitaji sana mafunzo kwa waandishi wa habari kuliko wakati mwingine wowote. Changamoto zilizojitokeza za kuja kwa mitandao ya kijamii zimefungua milango, na haitakuwa vyema tufanye kazi ya kupambana na matumizi ya mitandao ya kijamii kwenye vyombo vya habari badala ya kujiimarisha ili twende tukaoneshe tofauti kwenye vyombo vya habari. Kwa hivyo nimeona niliseme hili kwenu, na najua hapa pana wadau wengi. Naomba katika programu zetu nyingi tuimarishe sana mafunzo kwa waandishi wa habari. Najua wengi wanasoma vyuoni, lakini haitoshi. Vyuoni kina Mzee Kadago hawapo, au hata kama atakuwepo, atakuwepo kwenye chuo kimoja tu, hawezi kuwepo kwenye vyuo vyote. Dada Rose hawezi kupita kwenye vyuo vyote Tanzania. Lakini kama kuna kitu naona kinaendelea kukosekana, ni namna gani tunarithisha utamaduni. Maanake ukisema maadili sasa unakwenda kwenye professionalism zaidi. Utamaduni mwema wa uandishi wa habari kwenye kizazi cha waandishi wa habari wa sasa. Hili jambo litafanywa kupitia mafunzo. Na waombeni sana MISA na wadau wengine tutie mkazo mkubwa sana kwenye mafunzo na mentoring programs. Jambo la pili, succession plan. Na waombeni sana ndugu zangu kwenye vyombo vya habari, tutengeneze succession plan nzuri. Haitujengi sana kusifia tu waandishi wa habari walikuwa zamani bwana, kina Benikiko, inatusaidia nini? Tunataka sasa tuanze kusifia na vijana wa leo, waandishi wa habari wa leo. Takwimu za sensa zinaonyesha close to 50% ya Watanzania ni vijana. Tusipokuwa na succession plan tutatengeneza gap. Nilisema Zanzibar kuna baadhi ya watu wakasema, Msigwa unataka wazee tutoke newsroom. Sisemi mtoke, lakini vijana wawepo. Na ndugu zangu, vijana hawa wanakuja na vitu vingi. Watakuja na ubunifu, watakuja na mbinu za kuwafikia vijana wenzao ambao ndio nawaambia ndio kundi kubwa sasa hivi kulingana na sensa. Lakini tutalinda maadili ya uandishi wa habari na utamaduni mwema wa uandishi wa habari ambao unaanza kuporomoka, kwa sababu tutakuwa tuna vijana tunawaambia this is no, this is yes. Sawa sawa ndugu zangu. La tatu, tuvutie wawekezaji kwenye tasnia ya habari. Na kuvutia wawekezaji ni kuonesha ni namna gani eneo hili linalipa. Kwanza ni eneo serious, pili ni eneo linalolipa, na tatu ni eneo linaloheshimika.
Pamoja na mafanikio mengi, lakini niruhusu nieleze changamoto kadhaa ambazo zinaikabili tasnia ya habari nchini kwa sasa. Namba moja, uchumi wa wanahabari. Pamoja na kwamba ni wajibu wetu kuhabarisha, kupata habari, kuwapasha habari wa Tanzania, lakini wengi tuna hali ngumu kimaisha. Wengi hawana mikataba, hawana bima za afya na stahiki nyingine za kisheria kama michango kwenye hifadhi ya jamii. Hali hii ina athari kubwa kwenye mchakato wa habari kwa kuwa kunatoa mwanya wa rushwa, kwa sababu siku zote tumbo lenye njaa haliwezi ubongo wake ukafikiri vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru serikali kwa hatua zilizochukuliwa kuunda kamati ambayo tunaamini itakuja na suluhisho litakalosaidia sekta ya habari kustawi, ili sekta hii ambayo ina nafasi kubwa iweze kutoa mchango mkubwa na kuchangia pato la taifa.
Inapoadhimisha miaka 30 katika uchechemuzi wa uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza na uhuru wa kupata taarifa, inafanya maadhimisho haya kwa kuangalia hasa kipengele cha uhuru wa kujieleza kama msingi wa haki zote na moja ya maeneo makuu ambayo MISA inafanyia kazi. Kwa kuangalia namna ambavyo uchechemuzi huu umekuwa ukifanyika kwa muda wa miaka 30 na hata unavyofanyika sasa, na namna gani tuweze kufanya kuboresha kazi ya uchechemuzi wa uhuru wa kujieleza kwa kuzingatia mabadiliko ya wakati na teknolojia. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, MISA Tanzania pamoja na wadau wa maendeleo unaowaona hapa tulipo, wapo wadau mbalimbali kutoka makundi yote, tayataja tunapoendelea kujadiliana. Wanaofanya uchechemuzi wa uhuru wa kujieleza waliona wamekuja hapa kwa lengo la kukaa pamoja, kujadiliana, kuona namna gani tunaweza tukaboresha mazingira ya uhuru wa kujieleza kwa ajili ya jamii nzima. Namna gani tunaweza kumleta mwandishi wa habari kwa jamii ili kuhakikisha kila mwanajamii anaitumia haki yake vyema.
Tunazidi kuona nuru kwa shirika letu la MISA, na sisi kama wadau tutazidi kuungana nanyi bega kwa bega kuweza kufanikisha yale malengo ambayo tumejiwekea, ikiwemo kuendeleza uhuru wa kujieleza na pia access to information na press freedom kwa ujumla wake. Nia na madhumuni ya siku hizi mbili, na tunafurahia sana kusikia kwamba tutaweza kutafakari changamoto na pia labda mafanikio yatajitokeza, na mafanikio nadhani wote tunaona. Tukiangalia mahali tupo, tukisimamiwa na wizara yetu inayojiweza kabisa ya habari, na pia mchango wa serikali nzima kutoka kwa Mama Samia, rais wetu, tunaona kwamba kuna efforts nyingi zinawekwa katika kufanya mabadiliko ya sheria kandamizi ambazo pia zitatufikisha mahali pema. Lakini nadhani ombi katika siku hizi mbili tunaweza kutoa kama wadau ni kuwepo kwa juhudi zaidi katika issue based reporting, public interest reporting, investigative pieces, tuzidi kuziona. Nadhani pale ambapo mazingira yanaruhusu na sheria zinazidi kufanyiwa kazi, basi nasi tukaze vibwebwe ili tuweze kuona efforts zinazoendana. Pale ambapo tutakuwa na sheria zimebadilika, basi nasi wadau au wanahabari tuwe tayari.